Swali kubwa ambalo ningependa kuanza kukuuliza kwa siku ya leo ni kwamba hivi tofauti na kuweza kufanya sponsoring ads kuweza kupata wateja kwenye biashara yako, ni njia gani nyingine ambayo huwa una implement ili uweze kupata wateja wa kununua bidhaa au huduma ambayo unayo kwenye biashara yako? Najua ni swali ambalo kwa wengine inaweza kuwa ni changamoto kidogo kuweza kulijibu, kwa sababu inawezekana wao bila kuweza kufanya hizi sponsoring ads hawezi wakazingatia kuweza kufanya namna au kutumia njia fulani kuweza kupata wateja kwenye biashara zao. Yaani kuna watu wengine wafanya biashara wengine ambao wasipofanya sponsoring ads hawazingatii kile ambacho wanakipost kuweza kupata wateja katika mitandao ya kijamii ambayo wanayo. Na ndio kitu ambacho huwa kimekuwa kikikwamisha watu wengi kipindi wanapokuwa labda mfano hawapo vizuri kiuchumi, kushindwa kuweza kupata wateja kwenye biashara zao, kwa sababu ni kwamba tunasema kwamba katika mentality zao ni kwamba wamejiwekea bila sponsoring asipate wateja. Kwa ina maana bila kuweza kuwa na marketing budget labda kiwango ambacho wameweza kujipangia, hawazingatii kuweza kufanya matangazo mazuri ya kuweza kuvuta wateja katika biashara zao. Na ndio maana ukiangalia katika masterclass ambazo tunazifanya, huwa tunazingatia sana sana uweze kujengeka kwamba unapokuwa na fedha kufanya matangazo uweze kuyafanya vizuri na upate wateja. Lakini vile vile hata bila kuweza kuwa na amount ya fedha ya kuweza kufanya matangazo, bado vile vile uendelee kuingiza wateja na kufanya mauzo mazuri katika biashara ambayo unaifanya. Kwa wale ambao tuko kwenye masterclass, na imani mtakuwa mnakumbuka strategy ambayo niliweza kuifundisha inaitwa TLP strategy, ambayo ni hii ina base sana sana, sana sana kwenye matumizi ya hashtag. Na ni moja kati ya strategy ambayo wanafunzi wangu wengi ambao wameweza kuitumia consistently wameweza kupata matokeo makubwa tu katika biashara zao. Sasa ni kitu kingine, ni kitu moja hapo ambacho unaweza kukitumia kipindi haufanyi matangazo ya kulipia hizi sponsoring ads kuweza kuvuta wateja kwenye biashara yako na kuweza kufanya mauzo mazuri. Mfano mzuri, ukiangalia huyu Honesta pia ukimwangalia yeye pia anatumia hii TLP strategy ya hashtag vizuri, na ukiangalia hapa ana wateja vile vile kwenye biashara yake. Tayari ashapata mteja kwenye huo mkate ambao aliweza kuweka. Unaona, ni mtu ambaye amekuwa akitumia hii strategy vizuri sana na imekuwa ikimpatia wateja wa kudumu kwenye biashara ambayo anaifanya. Sasa wengi wetu vitu hivi hatuvifahamu, ni mpaka tuweze kufanya sponsoring ads. Na ni lazima tu nikukumbushe kwamba ni muhimu vile vile uweze kuwa na njia ya kuweza kuvutia wateja kwenye biashara yako hata bila kuweza kuwa na nini, hata bila kuweza kufanya hizi sponsoring ads. Hauwezi ukategemea tu simu moja. Yaani sales channel yako kama unatumia njia moja kuweza kufanya mauzo, lazima utapata wakati mgumu sana kuweza kuattract wateja kwenye biashara yako. Nikiangalia hapa pia nikiangalia pia nataka nianze kuonesha, sijui ni hapa alinitumia nadhani, no sio hapa. Okay. Ukiangalia hapa, hao ni wateja ambao wanapata. Hajafanya sponsoring ads kwa muda mrefu tu, lakini hao ni wateja ambao wanaweka order na wanaweka testimony ya bidhaa zake. Vile vile ukiangalia hapa kwenye darasa lake alikuwa anatumia baadhi ya testimony za wateja wake kwenye biashara yake. Ukiangalia hapa mikate yake hiyo, kwa sababu bidhaa yake ni mikate kwa sasa hivi. Hizo ni testimony ambazo anazipata kwa wateja wake. Na hapa hajatumia sponsoring ads. Hajafanya sponsoring, anatumia tu hiyo TLP strategy ya hashtags na anapata impact nzuri tu kwenye biashara yake, order nzuri, na kuna wateja ambao ni wa mara kwa mara ambao wanajirudia kwenye biashara yake. Umeona? Kuna namna ya kuweza kujifunza, kuna ulazima wa kuweza kujifunza strategy mbalimbali ambazo zitakusaidia kwamba hata kipindi ufanye sponsoring ads, lakini wewe unavuta wateja na unafanya mauzo ya nini? Ya bidhaa ambazo unazo. Na sasa afikisha followers 411, mtu anatengeneza order, anapata order nzuri tu. This is great achievement, ni achievement kubwa sana. Achievement kubwa sana hii. Kwa ningependa kukaribisha na wewe uweze kujifunza vitu hivi ambavyo na imani vitakusaidia kwa asilimia kubwa sana katika biashara yako. Usichukulie kitu ni simple simple tu, au usichukulie kitu Kwa namna ambayo ni ya kawaida tu. Unaweza ukajifunza kitu ambacho kikakusaidia kuweza kupiga hatua nyingine kubwa zaidi katika biashara ambayo unaifanya. Kwa karibu sana uweze kujifunza na usaidiwe kuweza kusogea mbele zaidi katika biashara ambayo unaifanya.